Leo nipo na rafiki yangu huyu ambaye ameteswa na mapenzi, yani ameachwa, mtu ambaye alikuwa anampenda sana, leo hii hayupo naye tena kwa sababu yeye ni maskini, hana kitu. Mwenyezi Mungu mimi najaribu kumuomba azidi kumfanyia wepesi, pia alete baraka, apate mwanamke mwingine ambaye atampenda, atamthamini zaidi ya huyo ambaye aliyemwacha. Hakika mimi naitwa Amran Jeshii, ni mtu wa ushauri ambaye kila kijana ambaye ameachwa, kila mwanamke ambaye ameachwa, mwenye akaunti yake TikTok, YouTube, zote mitandao ya kijamii, mimi nipo kuwapa ushauri. Hakika kwenye mapenzi tambua kitu hichi kimoja, kuna kupenda na kuachwa, kuna kutaka na kutokutakiwa. Sijui umenifahamu vizuri, lakini leo mwenzetu huyu amezama ndani ya mapenzi kwa mtu ambaye alimpenda sana. Leo nitajaribu kuzizungumzia hisia zake ambazo amejaribu kunielezea, nami leo hii nahitaji niifikishe kwenye jamii wapate kutambua namna gani mahusiano yalivyo, namna gani mahusiano yanahitajika yawe. Hakika Amran Jeshii ni mtoa ushauri. Nipo hapa leo hii na mwenza wangu ambaye anaitwa Rahim, nipo naye. Unajua katika hii dunia unaweza ukampenda mtu sana, yani mwanamke nakusudia, unaweza ukampenda sana lakini baadaye asijali upendo wako ambao uko nao kwake. Haijalishi unampa pesa, haijalishi unamnunulia nguo nzuri, haijalishi unamnunulia kitu ambacho anakihitaji katika maisha yake kutimiza ndoto zake mwanamke, lakini yote hayo hayaoni. Hata umsaidie vipi, uwe naye katika mahusiano kiasi gani, haoni. Sio kwa nini. Na ninachokitaka mimi leo hii kutoa ushauri huu kumwelezea rafiki yangu ambaye mpenda. Usisahau kuifuatilia sini ya pili part 2. Usisahau sana.